Unajua kuongoza walio viongozi ni kazi. Mna habari hiyo? Wewe kama ni rudini, ujue kwamba aliyeko chini yako mchungaji na yeye ni kiongozi. Ugutekere watese biragoye. Maana yako nakaanga nakwambia umeshika kijiko vibaya. Kwa hiyo lazima ukusanye nguvu ya hekima ya hali ya juu, kama vile Sulemani alivyosema, Bwana nipe namna ya kusimama na kuenenda mbele za hawa watu. Kwa hiyo ninyi mlio viongozi wa viongozi, Mungu awajalie kuwa na hekima. Hata kama watu wamekosea, usikemee kama mtoto mdogo. Tafuta namna ya kumwita ofisini, mfundishe, mwelekeze kwamba hapa umekosea, lakini hapa tuenende hivi. Hata mke ndani akikosea, usimtukane mbele ya watoto, mpeleke chumbani, mwambie mama fulani, hapa umekosea, tunahitaji kufanya hivi ili safari iendelee. Kwa hiyo uongozi maana yake ni kuwanidhamisha watu bila kutumia lugha chafu. Na waombea malurudini na maeliadini, tumieni nafasi zenu kuwaongoza wachungaji walioko chini yenu, mtembee pamoja bila kutumia lugha chafu. Sijui mnanielewa? Lakini pia ninyi wachungaji ambao na ninyi mna watu walioko chini yenu, tumieni hata ninyi tena bila kutumia lugha chafu. Tukienda hivyo tutafika tunapokwenda. Jamani, Bwana asifiwe sana.